Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu watazamaji, karibu tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2018, Dominika ya 4 ya Pasaka mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 18, na Injili inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia Wayahudi, amini amini nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Neno la Bwana. Neno la Mungu tulilolisikia hivi punde ni Yesu Kristo mfufuka. Anajitambulisha kwetu kama mchungaji mwema na mlango ambao kwao kondoo huingia nyumbani kwa Baba. Anaposema kuwa yeye ni mchungaji mwema, bado anaturejesha kwenye fumbo la Pasaka. Yeye ni mchungaji mwema ambaye anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Kwa kusema hivyo, anajitofautisha na wachungaji wengine ambao kwao wanaweza kuwatumia kondoo kwa masilahi yao binafsi. Zaidi ya kuwa mchungaji mwema, Yesu anasema ni mlango ambao kondoo wanapaswa kutumia kuingia zizini. Kusema yeye ni mlango, anatoa fundisho zito kubwa la imani kuwa hakuna mtu yeyote anayeweza kwenda kwa Baba pasipo kupitia kwa Yesu. Katika Injili hii ya Yohane sura ya 14 aya ya 6, Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Yeyote haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yeye ni mlango unaotupeleka kwa Baba, na hakusema kwamba kuna milango mingi ambayo mtu anaweza kuitumia kwenda kwa Baba. La hasha, bali anasema ni mlango. Maana yake nini? Maana yake ni mlango pekee wa kuingia mbinguni kwa Mungu Baba yetu na si vinginevyo. Wapendwa ndugu watazamaji, ikumbukwe tu kwamba kila mtu atahukumiwa kadiri ya kiwango cha ufunuo kuhusu Mungu alichopokea. Kwa hiyo, sisi tunaomwamini Kristo tunaujua mlango kwa ukamilifu na hivyo tutadaiwa mengi. Ndugu watazamaji, yawezekana katika maisha umekuwa na mahangaiko ukitafuta ni njia ipi ya uhakika ya kukupeleka mbinguni. Leo Yesu anatupa jibu la uhakika na la dhati, na niamini kuwa Yeye ndiyo mlango pekee. Kinachohitajika kwetu sisi Wakristo ni kuishi fadhila kuu tatu za imani, yaani fadhila ya imani, matumaini na mapendo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Louis Silanda wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, ninayesoma mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.